Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam ni
Neema yako kupitia kwa kifo chake ionekane. Tunaomba utukufu wako kupitia kwa kifo chako kapate kuonekana, na yale matarajio na maono aliyokuwa nayo yakapata kutimia. Bwana wa rehema, ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Wanaohusika wote kutoka mama, ndugu na wapendwa wote wa kila namna, tunawaweka mikononi mwako. Tunatangaza amani, tunatangaza neema. Safari ya kutoka hapa moja hadi nyumbani, ninatangaza imelindwa na damu ya Yesu. Hakuna mikosi, hakuna kisirani, hakuna mahangaiko, kwa sababu umetangulia mbele yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa, pokea utukufu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio, ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio,
Tabasamu, tutaonana baadaye.
ndio,
Tabasamu,
tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye. Tabasamu, tutaonana baadaye. Nakam nakam, pendo tabasamu, tutaonana baadaye.
Nakam nakam, pendo tabasamu, tutaonana baadaye.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Tunakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya, haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
Tuonane, tuonane, Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu.
Rafiki wangu wa siku zote ndiwe Yesu wangu. Nilikuwa kati ya mateso, hakuniacha. Vidonda vya moyo wangu ulivikausha Yesu. Nilikuwa kati ya mateso, hakuniacha. Ah, Yesu yu ninamupenda Yesu yu. Ah, Yesu yu ninamupenda Yesu yu. Mungu wa maombi. Ah, Yesu yu ninamupenda Yesu yu. Mungu wa kutenda. Ah, Yesu yu ninamupenda Yesu yu. Mungu wa manabii,
Unasema mambo
ninamupenda Yesu yu.
Na moyo wangu wote.
Yesu yu ninamupenda Yesu.
Maisha yangu yote ni yako.
Yesu yu ninamupenda Yesu.
Oh, mimi namupenda, namupenda,
Yesu ninamupenda Anafanya mambo maajabu maisha yangu, ninamupenda Yesu. Anafanya mambo makubwa maisha yangu, ninamupenda Yesu. Anastahili sifa, Yesu, shangwe, utukufu, Yesu. Yesu, ninamupenda Yesu.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Oh,
ni salama kwako,
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama,
rohoni mwangu,
ni salama
ingawa shetani ananitesa,
nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu.
amekufa kwa roho yangu.
Oh, salama rohoni,
Ni salama, ni salama kwako,
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
ni salama,
Mtetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani.
oh, wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni mwangu, mimi najua ni salama,
Oh, rohoni mwangu, haleluya, mtetezi wangu anaishi, najua,
ni salama, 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 najua ni salama kwako Yesu.
haleluya. Bwana, imiza moyo wangu siku ya kuja,
Parapanda yako itakapolia,
najua siku utakaposhuka sitaogopa.
ni salama, ni salama rohoni mwangu.
Umenipa salama Yesu,
Timoichana chinkoro chino mwegene Nyasaye omonene akabaremia aborokigwa baye nkogenda nde igoro kobaroseria obomenyo ase nyomba ya Tatone nere nobomenyo bonge. Timoichana chinkoro chino mwegene Nyasaye omonene akabaremia aborokigwa baye nkogenda nde igoro kobaroseria obomenyo ase nyomba ya Tatone nere nobomenyo bonge. Nanyatokana korera ense y'ebibe, ense y'amarwaire, ense y'emechando, omonene kera gocha nagotinye amariga amakweri takobaria omochie o Yerusalemu. Rituko ry'ebitureri kero namorore Yesu ekeragocha samare erinachiche gotoya abachenu ba Nyasaye nabatere n'amagoko nabatera haleluya haleluya hosana. Rituko ry'ebitureri kero namorore Yesu ekeragocha samare erinachiche gotoya abachenu ba Nyasaye nabatere n'amagoko
Or his parents that he was born blind? Jesus answered, "Neither hath this man sinned, nor his parents, but the works of God should be made manifest in him." Ni tafsiri kidogo. Yesu akipita hapo akamwona mtu ambaye alikuwa kipofu tangu tumbo ya mama yake, na wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi mpaka mtu huyo akazaliwa kipofu? Ni yeye ama ni wazazi wake? Yesu akasema mtu huyo hajatenda dhambi wala wazazi wake, lakini ako hivyo ili kazi ya Mungu ionekane maishani mwake. Wakati haya mambo yanatendeka, Yesu alikuwa amepitia jambo ngumu. Kitabu cha mlango wa Yohana mlango wa 8, nyuma ya mlango wa 9 pale mwisho, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri kanisani na akawaambia mambo mengi hadi akamaliza akisema ya kwamba baba yenu Ibrahimu alitamani kuniona. Wakamuuliza, wewe mtoto wa juzi, babako tunamjua ni seremala, inakuwaje unasema Ibrahim alitamani kukuona? Biblia inasema ya kwamba wakachukua mawe na miti wampige, lakini Yesu akapita katikati yao, akatoka nje, akatoroka. Sasa akiwa katika hiyo harakati ya kukimbia kupigwa, akaona mtu ambaye maandiko yanasema ya kwamba alizaliwa akiwa kipofu. Jambo ambalo ningependa uweze kuelewa, kipofu huyu hakutenda dhambi, kwa sababu ukimaliza mlango wa 9 mahali tumesoma, Wayahudi Mafarisayo walimwambia, wewe unajua nini na ulizaliwa kwa dhambi? Kwa hivyo hawa watu walikuwa wamekata kauli ya kwamba mateso ya huyu kipofu ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zake. Lakini Yesu anasema si dhambi yake ama ya wazazi, lakini bado kulikuwa na swali ndani ya watu, kwa sababu huyu hakukuwa kipofu wa kawaida. Mara mingi huwa ninakizia maybe mtu huyu alikuwa kipofu ile ambayo hana macho. Unajua kuna kipofu wako na macho lakini hawaoni. Lakini upofu wake ulikuwa wa ajabu mpaka unawacha maswali ndani ya watu. Watu wako na maswali, mbona mtu huyo wako kipofu wa namna hii? Ni dhambi. Na maswali haya wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, wanataka jibu. Nataka nikueleze mtu wa Mungu, maisha yamejaa maswali. Hata vile tumeketi hivi, kuna mtu anajiuliza atakula nini jioni ya leo, na maswali yanaenda kulingana na umri wa mtu. Wakati tulikuwa wadogo, tulikuwa na maswali madogo. Kwa mfano, leo mama atapika mboga gani? Lakini katika umri wetu sasa maswali yamebadilika. Hakuna mwanadamu asiye na maswali katika maisha yake. Hata Yesu mwenyewe aliuliza Mungu baba yake, Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniwacha? Ni kwa sababu maisha tunayoyaishi sasa ni maisha ya maswali, na maswali yasiyo na majibu, mengi hayana majibu. Kwa sababu kwa Kiingereza tunasema life is a mystery. Maisha ni fumbo. Leo uko sawa, kesho hauko sawa. Leo uko na pesa, miaka 5 ijayo hauna pesa. Na maswali yanaingia, kutakuwaje? Watu walimwangalia kipofu, wakamhurumia, wakauliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi? Na nikiendelea kuhubiri, nataka uweze kuelewa hivi ya kwamba mateso yako kila mahali. Usione mtu amevaa nguo vizuri udhani mtu ako na shida yake. Usikamchekelee mwenzako, maana shetani anaingia kwa mnyonge na anaingia kwa shupavu. Kila mtu ako na mambo anayoyapitia katika maisha yake.
Tukikuja kufariji mwenzetu.
Ninazidi kutembea maombi Thank you. Thank you. Kwa majina naitwa Ben. Ben Umuti ni mtoto wa Andrew Barongo. Andrew Barongo ndio baba yangu, na huyu ameaga mwenda zake ni dada yangu mdogo. Kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo alitupatia tukae pamoja na yeye. Pia nataka kuwashukuru kanisa, nataka kushukuru jamii, marafiki, kwa watu wote jamani. Siwezi sema wote, but nataka kuwashukuru sana. Sababu dada yetu alipoaga, umetembea pamoja nasi, mmekuja nyumbani, mmetutia moyo, mmekuwa karibu na sisi, mmetuombea, umeweza hata kutusukuma. Bili ilikuwa kubwa na mmetusaidia, tumeweza kufika umbali huu. Kwa haya yote ninasema Mungu awabariki sana. Kabla nikaribishe babangu mdogo, nataka kuambia kwamba kesho tutakuwa na sherehe kubwa pale shule yetu ya Nyachenge Youth Polytechnic. Ninawakaribisha wote huko. Tuje tumpatie dada yetu heshima za mwisho. Unajua, nilikuwa naambia jamii na watu wengine, huyu dada yangu wakati alikuwa mgonjwa, kwa sababu most of the time mimi ndio niko hapa nyumbani. Pesa tulitumia mingi kumjaribu kumtibu. We tried our best kumchukua the best hospitals. Tulianzia Kenyatta, Nairobi Hospital.
We tried our best, lakini pesa haingeweza kumsaidia. We even tried kumtafutia visa aende ng'ambo. Two of my brothers wenye wanaishi huko wenyewe walikuja mpaka hapa, tukaenda embassy kujaribu kwamba umpeleka apate matibabu huko, lakini pia haikuwezekana. So alipitia uchungu. Kuna wakati alipitia uchungu, hata sisi kama jamii, kama mimi Ben, nikasema Mungu, wacha mapenzi yako yatendeke, sababu ile uchungu alikuwa anapitia ni mingi sana. So mimi nataka kumshukuru Mungu for everything, iwe mbaya iwe namna gani, we have to thank God, si ndio? Yeye amepumzika, ametangulia, ametuacha sisi, but I want to thank God kwa hiyo muda alitupatia, na pia ametuachia zawadi ya watoto watatu. Yeye ameenda mmoja, lakini ametuachia watoto watatu ambao tutawachunga, watasoma vizuri na watakaa vizuri. Pia itakuwa ni zawadi kwetu na kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka kushukuru marafiki zangu tunaofanya kazi nao wa CDF, DCC office, ofisi ya mheshimiwa, county government. I want to thank you people for everything, for the support you have given me. There's my brothers wako pale, Oino Wita, hebu simama tu muwave.
Nina pumuzi nitakuimbia, Bwana.
Nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia,
Bwana. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Hallelujah. Hata kama tunalilia Mungu, I just want us to get up as we praise the Lord. Oh, hey, Bwana wangu nitakuimbia.
Wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, Bwana.
Yawe nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia wakati ningali na uhai, nitakuimbia, e Bwana,
Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi,
nawe wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati niko hai yawe nitakuimbia, e Bwana,
e Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Yesu, Simba wa Yuda, nitakuimbia, Muumba wa mbingu na nchi, nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, bado nikitembea Baba, nitakuimbia, e Bwana,
e Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana.
Simba wa Yuda, wewe nitakuinua, Muumba wa mbingu na nchi, nitakuimbia, wakati
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana.
Nikuchezee, nikuinueje, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
nitakuimbia,
Ee Bwana.
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na uhai nitakuinua. Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Bwana,
Ee Bwana,
Ee Bwana wangu,
Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana,
Utabakia Mungu, utabakia Mungu,
utabakia Mungu
wa milele milele Bwana,
utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu,
utabakia Mungu
wa milele milele Bwana,
utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Oh, utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele milele.
Utabakia Mungu, utabakia Mungu, utabakia Mungu wa milele.
Haya, sikia hivi nasema. Hakuna mwingine kama wewe,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo,
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo.
Sema hakuna mwingine kama wewe,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo.
Nasema hakuna mwingine kama Yawe,
Mungu wa uwezo,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka,
Mungu wa uwezo, Mungu wa uwezo, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka.
G, G, Jesus.
Wengi wanalia, lakini haswa kulingana na
Anaona kuna mabango ya kwa hivyo.